بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza jana utangulizi wa kitabu Tauhid, tukasoma maelezo ya dalili ya kwanza aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na leo biidhnillah ta'ala tuendelea mbele katika huu utangulizi wa kitabu hiki ambao wafungamana na umuhimu na uzito wa suala zima la tauhid. قال الإمام المجدد رحمه الله: وقوله ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Allah subhanahu wa ta'ala sema tumetumiliza katika kila umma mtume, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Talkhis, ufupisho wa da'wa ya mitume wote waliopita mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiulizwa Muislamu, da'wa yote ya mitume hawa ilikuwa nini? Maneno ni haya mawili peke yake, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndio ilikuwa talkhis ya da'wa ya mitume wote wa Allah aliyowatumiliza alayhi salatu wassalam. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: قوله بعثنا أي أرسلنا، tumetumiliza، في كل أمة أي كل طائفة وقرن وجيل من الناس، katika kila kundi na karne na kizazi cha watu tumetumiliza mtume. قوله رسولا، الرسول من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه. رسول ni yule ambaye ameletewa wahi kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaamrishwa kuifikisha sheria kama ile. An'budu Allah ay afriduhu bilibada, mpokesheni Allah katika ibada. Wajtanibu ay itruku wafariqu, na mujitenge na muache na mufarikiane at-taghut. Mushtaqun min at-tughyan wa huwa mujawazatu al-hadd. Taghut imetokamana na at-tughyan, na maana at-tughyan huwa mujawazatu al-hadd, ni kupita mipaka. فكل ما عبد من دون الله وهو راض بالعبادة فهو طاغوت. Yoyote anayeabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala Akiwa yuko radhi na ile ibada anayoabudiwa, basi huyu aitwa nani? Taghut. Na taghut wamefasiri wanawavyuoni wengine na kusema ni sheitani, na wengine wakafasiri anayehukumu kwa sheria isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii na maana pake. المعنى الإجمالي للآية. قال الشيخ الفوزان حفظه الله أن الله سبحانه يخبر أنه أرسل في كل طائفة وقرن من الناس رسولا. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari kuwa ametumiliza katika kila watu na kila karne katika watu mtume, yad'uuhum ila ibadati llahi wahdahu wa tarki ibadati ma siwa. Na kazi kubwa ambayo hawa mitume walikuwa wakiifanya ni kuwalingania watu wao katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha kuabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yazal yursilu ar-rusula ila an-nas, falam yazal yursilu ar-rusula ila an-nas bidhalika منذ حدث الشرك في بني آدم في عهد نوح إلى أن ختمهم بمحمد صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala aliendelea kutumiliza mitume, thumma arsalna rusulana tatra, mtume baada ya mtume, kuanzia itokee dhambi ya shirki kwa wanadamu wakati wa Nuh alayhi salatu wassalam mpaka kumalizikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ndiyo mtume wa mwisho aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna mulahadha ambao mtu atakikana autizame ili afahamu umuhimu wa tauhid na uovu wa dhambi ya shirk. Yataka tuelewe kuwa binadamu hukosea, kufanya dhambi katika madhambi makubwa, kama kwa mfano kuua. Sote tusoma katika Qur'an kisa cha watoto wawili wa Adam ambao mmoja alimuua mwenzake. Watlu alayhim nabaa bani Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. المهم مشواكوشة فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله, alimuua mwenzake. Je, kulitumilizwa mtume wa kukataza watu kuuana pamoja na kuwa ni dhambi katika madhambi makubwa? La, Allah hakutumiliza mtume pamoja na kuwa ni dhambi katika madhambi makubwa. Na sote hatuwezi kukanusha kuwa kutakuwa kuna madhambi mengine ambayo yamefanyika kwa kuwa wale nani ni viumbe wanadamu wakosea. Lakini ilipotokea tu, sababu katika athari Ibn Abbas kulikuwa na karne 10 baina ya Adam na Nuh alayhi salatu wassalam, karne 10, kulluhum ala tauhid, wote walikuwa katika tauhid, hakuna shirk, hakuna kitu chaitwa shirk. Ilipotokea dhambi ya shirk ndio akatumilizwa mtume wa kwanza kwa watu wa ardhi. Adam alikuwa ni nabii lakini sio rasul mursal. Kwa mtume wa kwanza aliyetumilizwa kuwalingania watu katika tauhid ni Nuh alayhi salatu wassalam, kwa sababu kumetokea dhambi ya nini? Ya shirk. Ama kabla ya hapo hakutumilizwa mitume.
Na hii ni alama ya kutuonyesha sisi uovu wa dhambi ya shirk, na kutuonyesha sisi uzito wa suala la tauhid ambalo wengi kati yetu leo wameliweka kipembeni, wakawacha kulingania watu katika tauhid. Bali wengine huona nyinyi mmepita mipaka kuwa kila wakati tauhid tauhid. Yatosheleza kuwa tauhid ndiyo sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatosheleza kuwa bila tauhid haingii mtu peponi. Yatosheleza kutufanya sisi maisha yetu yote tukawa tuzungumzia tauhid. Na Nuh alayhi salatu wassalam alilingania watu wake maisha yake, Allahu a'lam aliishi umri gani, lakini tukizungumzia miaka ya da'wa peke yake, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, alikaa miaka 950 kwa watu wake. Da'wa ni moja tu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kwa hiyo hata sisi leo tukasema tutalingania katika tauhid, tutaishi miaka mingapi katika hii dunia? Labda pengine tukupe miaka 200, utafika? Haufiki. 100 lingania katika tauhid miaka 100, ushafika robo ya da'wa ya Nuh alayhi salatu wasalam? Bado. Itakuja sisi tunaoishi miaka 50, 60, 70 tushakufa. Ukalingania wewe katika tauhid, umefika nisba gani katika da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam katika umri wa miaka 950 alingania katika tauhid alayhi salatu wassalam? Na haya yote yatuonyesha uzito wa jambo la tauhid na uovu mkubwa uliomo ndani ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Fawzan, munasabatu al-ayati lilbab. Kwa munasaba gani hii aya ingia katika mlango huu? Qal anna ad-da'wata ila at-tauhid wan-nahya 'an ash-shirki hiya muhimmatu jami'i ar-rusuli wa atba'ihim. Kulingania katika tauhid na kukataza kutokamana na shirki ni kazi walioisimamia mitume wote na wafuasi wao. Mitume na wafuasi wao walikuwa wakilingania katika nini? Tauhid, na kuwaonya watu dhidi ya shirki. Ma yustafadu min al-aya, faida zinazopatikana katika hii aya. Ya kwanza, anna al-hikmata min irsali ar-rusul hiya ad-da'watu ila at-tauhid wan-nahyu 'an ash-shirk. Hikma Allah subhanahu wa ta'ala kuwatumiliza mitume ni kuwa mitume wale walinganie watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki. Hii ndio hikma ya kutumilizwa mitume. Kwa hivyo hakutumilizwa mtume yoyote isipokuwa hii ndiyo ilikuwa da'wa yake, kulingania katika tauhid na kuwakataza watu kutokamana na shirki. Kisha mengine yafuata, mengine yote yaliyobakia yafuata hii da'wa. Kwa sababu yawezekana kuwa mtu yofanya ibada nyingi, yoswali, yotoa zaka, yuwafunga, yuenda haji kila mwaka, sadaqa yutoa, ibada, taja ibada aina yote yazifanya, lakini katika hizi ibada kukipatikana shirki, hakuna hata moja itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Kwa dalili gani? Hakuna yoyote aweza kunyosha kidole akasema akaribia ibada za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akisimama kufanya ibada za usiku mpaka miguu yake ikivimba, alayhi salatu wassalam.
Pamoja na ibada zote hizi alizokuwa akizifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka tufahamu kuwa haiwezekani kufanya shirki alayhi salatu wasallam. Maasum hawezi kufanya shirki alayhi salatu wassalam. Pamoja na kuwa haiwezekani Mtume sallama kufanya shirki, Allah amwambia lau kama utafanya shirki basi amali zako zote nitaziangusha, sikubali hata moja. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kufara wafanya amali. Ni wangapi katika makafiri leo wasaidia katika majumba ya mayatima, wasaidia katika mambo ya kheri, lakini Allah yuwalipa hapa hapa duniani. Wakiondoka kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba. Mfano wake ni mfano wa kile kinachoitwa Kiingereza mirage. Nimesahau jina la Kiswahili. Wakati mwingine jua likiwa kali, haswa katika ardhi ambayo ni jangwa au barabarani kwenye lami, kwa mbali hivi uona kama kuna nini, kuna maji. Nafikiri kila mtu ashaona, waona maji haswa, yale ni maji. Mfano wa amali za kufar, Allah asema ni kama mfano wa mtu huyu anayeona maji, tena ana kiu, adh-dham'an. A'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a. Yule mwenye kiu akiwa yuadhania pale kuna maji atakwenda vipi? Yenda mbio ajue yopata maji, lakini hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a, akija apata hakuna chochote, hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi minash shirk, na'udhu billahi minal kufr. Na yeyote anayesoma hizi dalili, wallahi atakikana aingiwe na hofu kubwa sana kutokamana na dhambi ya shirki, ikiwa hii ndiyo jaza yake, dhambi ya shirki. Kisha mtu leo amekaa na amani kabisa, hataki kusoma tauhid, hataki kusoma shirki ni kitu gani, pengine labda yumo ndani ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajui sababu kusoma. Jambo ambalo lina hatari kama hii, atakikana mtu asilale mpaka alifahamu ni lipi ambalo ni ushirikina ili ajiepushe nalo, na kabla ya hapo afahamu tauhid ili ajikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Faida ya pili katika hii aya, anna dina al-anbiya'i wahidun, dini ya mitume wote ni moja. Wa huwa ikhlasu al-ibadati lillahi wa tarku ash-shirki wa in ikhtalafat shara'i'uhum. Na dini yao ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada na kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa wamekhtalifiana katika sheria, ahkam. Pengine kwa mfano pombe ilikuwa ni halali katika umma waliopita, ummati Muhammad kwao ni haramu, lakini shirk na tauhid ni ile ile. Tauhid ni tauhid, itabakia kuwa mitume wote walilingania katika tauhid. Tofauti ipo katika nini? Ahkam. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah amempa kila mtume sheria yake, lakini upande wa tauhid hakuna tofauti. Zile nguzo za iman hakuna tofauti. Hakuna umma ambao walikuwa hawaamini malaika wakawa bado ni Waislamu, bali wote. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hawakukhtalifiana mitume, nao ni suala la nini? La tauhid. Thalitha, anna ar-risalata ammat kull al-umam, وقامت الحجة على كل العباد. Risala imeenea kila umma, hakuna watu waweza kutoa hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kuwa umma wetu haukutumiliziwa mtume. Allah amewatumilizia kila umma tu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Kwa hivyo hujja imesimama kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufikishiwa ule ujumbe na mitume wao. Rabi'an, 'idhamu sha'ni at-tauhid wa annahu wajibun ala jami'i al-umami. Ukubwa na utukufu wa jambo la tauhid na kuwa ni jambo ambalo wamewajibishiwa umma wote wote, wale waliopita na wanaokuja baadaye, wote wamewajibishiwa tauhid. Khamisan, fi al-ayati ma fi la ilaha illa Allah min an-nafi wal-ithbat. Ukitizama hii aya vizuri utakuta ndani yake muna kile ambacho kipo ndani ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ndani yake kuna an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Tukisema la ilaha hapa tumefanya nini? Tumekanusha. Illa Allah hapa tumethibitisha. Tukisema la ilaha tumekanusha ibada, kuabudiwa yoyote. Tukinyamaza hapa pia ataingia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni kufru. Lakini illa Allah, kwa hivyo ile ibada tuithibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki. Ama yoyote yule mwingine aingia katika nini? La ilaha, kwa hapasi kuabudiwa yoyote illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki peke yake. Na katika hii aya utaona ani'budu Allah illa Allah wajtanibu at-taghut la ilaha. Ile ile maana iliyoko ndani ya la ilaha illa Allah ipo katika hii aya. Fadallat ala annahu la yastaqimu at-tauhid illa bihima jami'an. Hapa kuna dalili kuwa tauhidi hainyooki isipokuwa kwa haya mambo mawili, kukanusha na kuthibitisha. Kukanusha ibada kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uithibitishe ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa anna an-nafya al-mahdha laysa bitawhidin, kule kukanusha peke yake si tauhid. Mtu akasema la ilaha la ilaha la ilaha, si tauhid. Wal ithbat al-mahdh laysa bitawhid, na kuthibitisha peke yake si tauhid. Mtu akasema illa Allah illa Allah illa Allah, si tauhid. Tauhid ni pale unapokanusha na kuthibitisha. Ukanushe ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, uithibitishe ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La ilaha illa Allah. Na hapa ndio tuwaona kosa la baadhi ya sufia ambao eti huambiana kuwa tuanze dhikr la ilaha mara 600 kisha illa Allah mara 600. Aya, waanza la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha, wakufuru mara ngapi? 600. Kisha waja illa Allah illa Allah. Ndio maana yake nini? Illa Allah nini? Illa Allah mustathna kutokamana na kitu gani? La ilaha illa Allah ndio ieleweke maana yake iko sawa. Lakini kusema la ilaha peke yake pia umemkanusha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uthibitishe kuwa anastahili kuabudiwa ni Allah. Kwa hivyo la ilaha illa Allah, an-nafi wal-ithbat. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hii aya.
Mimi hupanga kusoma aya mbili, lakini naona nende hivi hivi taratibu. Kitabu ni muhimu sana kieleweke. Tuende taratibu hivi. Pengine huko mbele labda Allah akitupa nguvu tutasonga zaidi, lakini yatosheleza kiasi hiki chatosheleza insha Allah taala. Kila siku tukifahamu aya moja ni neema kubwa. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم هذه النعمة علينا. نسأل الله يثبتنا وإياكم من الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.